Yeah, mic check.
1 2 1 2
The Spanner episode 3.
3 Kabisa.
Yep. Kijana akiwa chuo.
High school Soysambu.
Soysambu ni high school.
Kwani nini?
Soysambu ni high school.
Kwanza ilikuwa inaitwa Stars.
Eh.
St. Augustine Soysambu Secondary School. Stars. Manyota.
Haya, pole, pole basi pole. Shika mic vizuri. Pole basi.
Sijapoa.
Pole, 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 pole bro, nitakulipa.
Sijapoa. Nihonge. Lazima unihonge.
Eh,
Siku ya AGM,
hiyo ni annual general meeting.
Annual General Meeting.
Mzee mzima.
Mzee mzima.
Kijana mpole mwenye mambo.
Kijana mpole mwenye maneno. Very polite boy with manenos.
With manenos. Kuisha.
Kijana alikuwa anajulikana kama KB. Alikuwa KB the class prefect, KB the librarian.
Na hiyo ndio time yenye ushaingia parade na kalamu umezipanga.
Kalamu nili
Umepanga kalamu.
Red, black, green, yellow, sijui. Hey, makalamu kutoka huku mpaka huku.
Unatesa. Unatesa.
Na unajua si ati nimepanga kwa sweta ya shule.
Eh.
Ni windbreaker ingine wameandika the bank.
The what?
The bank.
Hata si sweta ya shule.
Si sweta ya shule.
Walimu wanakuangalia tu wanachoka.
Wanachoka tu naye kijana.
Na ni siku ya parade.
Ati KB babalao. Siku ya parade. KB the footballer. Nilikuwa na titles.
Footballer na nishaisikia ulipiga miss mpira mguu ikatoka kwa joint. Ati umeenda friendly.
Wewe.
Umeenda friendly ukapiga miss.
Mimi nilichezaga school team. Alafu sasa
Sasa sikia school team. Hawakuwa na watu wasii.
sisi tuliendanga hadi county, wewe unasema nini?
Ati
Sisi tulikuwa wakali wao.
Sawa. Pole basi pole.
AGM Ndakas. Wazazi wamemwok. Kwanza mashamra shamra hapo, matenti zimesimama field yote.
Muziki kwa wingi.
Muziki entertainment.
Wameleta system.
Wanangurumisha wakinyambisha mangoma. Alafu MP amekuja. Alikuwa anaitwa nani?
Haujui MP wako.
MP si alitolewa.
Oh.
Aliuma nje this round. Sijui alikuwa anaitwa vitu gani.
Lakini MCA ba alikuwa ni KK.
MCA alikuwa ni KK. Lakini pia yeye this time aliuma nje.
Alifanyishwa ile kitu.
Alifanyiwa ile kitu.
Alifanywa mbaya.
Alifanywa mbaya. Sasa ngoma imeshika, imeshika, imeshika. Ilikuwa tea break saa 4 asubuhi. Watu wanajaja, wanajaja. Wameoccupy viti. La sasa ngoma mpya
Ndio imetokea.
Imetokea, ndio imetoka tu jikoni.
Gani hiyo?
Maua Sama and Hamstone Iokote. Ndio imetoka Jigs.
Si, I thought inakuanga Irokote.
Ah ah, Iokote.
Ni? Kwani mimi nasikianga mambo yangu?
Kijana, tafuta lyrics.
Ndio maana sipendi hizi mambo na bongo. Bita nikufe tuko kwa reggae na hip hop. Hip hop you can sing anything. Lakini sasa bongo unafaa ukuwe mwandishi. Poem word by word.
Word by word. Iokote by Maua Sama.
Iokote.
Hey, si DJ. Kuchu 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 ikaanza. Ah, ilikuwa inaanza na kasauti kingine kazuri. Tulururururu. Alafu inaanza. Ah, na mimi kijana sasa unajua nilikuwa na kaplenga yangu. Yaani
Sahani. Sahani ama kikombe?
Kikombe ingine tumbler. Kikombe hivi.
Gwa white. Gwa plastic lakini inakaa ni kaa glass. Mzito.
Si melamine.
Ah, zizi.
Ni colorless.
Ni Kia white tu.
Kia white tu. Inakaa mkebe ya yogurt.
Mkebe ya yogurt nyepesi, hii inakaa ni kaa ni ya matope mzito.
Mzito.
Lakini ni kubwa. Nimetoka kukunywa chai. Sasa unajua ni DJ bwana.
DJ akakuhijack. Akakupeleka kwa mawingu.
Huyo sasa sijui ni Mungu ama ni shetani. Hey!
Kila mtu akaanza kuiokota.
Ni kama umetupiwa ndoani. Ah, si wanafunzi ni nani? Kwa ground floor. Hapo Ni uwanja.
Na kwanza ni uwanja. Katikati.
Space ni kibao. Mahema zimecover two sides.
Ukaamua kuiokota.
Sasa si mimi nikaona nizame kwa mbogi. Tusiokote pamoja.
Hiyo time bado uko prefect.
Ningali piri. Mimi ndo class prefect.
Na bado unaiokota.
Bana, ikifika ni sector entertainment bana, kila mtu ajiachilie.
You don't mix entertainment with job.
Ah, those are two different things. Maji na mafuta. Unajua ikifika hapo kwanza academics unaweka kando.
Vitabu kando.
Vitabu kando.
Respect ya prefect kando.
Kando. Nikatoa sweta. Kana hii sweta, si uko comfortable na hii sweta na hii.
You need to be free.
I need to be free. Nikauntuck shati.
Ukae civilian.
Alafu nikaidunga side moja tu hapa kando peke yake.
Hiyo inaitwanga side ya mayoyo.
Style za mayo.
Ndio hiyo sasa.
Ah, nikaituck in hapo kando peke yake. Nikaamua kujiachilia. Ah, DJ, pull it up again from the top.
Akakuita.
DJ, chuku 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 chuku, ikakaa tena upya. Ah, si mimi naye nikaanza kuziokota.
Nayo nayo.
Kumbe wasela bwana walitoka ground floor.
Wakakuacha.
Nikabaki mtu solo.
Na hujui.
Na sijui. Ai. Mimi na viatu zangu zinakaa za jeshi.
Mabuti.
Longi unajua kwanza longi haikuanga na zip. Unajua
Na DJ amekubeba.
DJ bwana, ai, niko zile za maperere.
Unarusha kikombe unaishikia chini.
Narusha hivi kikombe, alafu na turn na rotate 360, naishika kabla ifike chini. Naiokota, unaona?
Yaani unaenda venye hiyo wimbo inakuambia.
Naenda venye hiyo wimbo inaniambia. Si mimi ndo nimeokota mavikombe za maina hapo kadhaa kadhaa.
Umepiga steps kadhaa. Kama miondoko.
Bana, nikifunguka macho hivi,
Uko kwa kiwanja peke yako.
Watu wako kwa mahema. Kila mtu amesimama juu ya kiti.
Na wazazi.
Wazazi wako. Kumbe wazazi wamejaa.
Madha alikuwa mtaa.
Madha sijui kama alikuwa. Madha walikujanga na mzae.
Akaona venye unajiokota.
Kijana bwana, niko ground floor peke yangu.
Jamaa alikusaliti.
Real heartbreak.
Na walimu.
Principal wako hapo. Wacha walimu.
Prinzi.
Principal alikuwa anaitwa Mr. Nelson.
Na venye alikuwa anakuinamishia. Alikuwa amekuinamishia sasa akakuamshia.
Alafu deputy alikuwa anaitwa Madam Ruth.
Na venye alikuwa anajua una maneno mingi.
Alikuwa anajua English boy.
Kijana
Kijana niliporomoshanga Kiingereza kwa parade.
Mpole.
Nikitoa speech.
Ulikuwa umekula dictionary.
Nilikuwa nimeuma dictionary mbaya. Ndio ground floor.
Unarusha kikombe, una turn,
Unarusha kikombe, una turn 360 mara mbili, unaishika before ifike ground.
unaishika before ifike chini. Na ushtuki.
Na ushtuki.
Lakini sasa ukafunguka macho.
Unadhani unakuza talanta. Wow, wrong side.
Kumbe unachoma.
Uko outside mbaya.
Wacha sasa hapo walimu watakuchapa.
Walimu wamesimama kila mtu bwana. Mpaka principal.
Wanakuchapa tu macho.
Sasa
Kijana anakuza talanta in a wrong way.
Kitu ilifanya nikarealize penye niko. Kicheko ya principal. Principal alikuwanga na kicheko ingine unique. Community yote inajua ni principal ameche. Ile ya
Hey,
principal.
ukafunguka macho.
Chesu. Kuangalia hivi. Ai, principal, walimu.
Macho zikakutana kwanza. Macho zinakutana hivi na prince.
Macho zinakutana yani zinagongana hivi. Yani zina communicate.
Kwa you are doing the right thing, yes, but
But at the wrong place. At the very wrong time.
unairokota.
Naiokota bwana.
Ah. Ah.
Ai,
Imagine the same day nilipigiwa simu. Madha akaniambia ndugu yako ameniaibisha. Nikamuuliza aje, ametembea uchi? Ati hapana, ati afadhali angetembea uchi. Maneno yenye amenifanya mbele ya walimu, mbele ya wanafunzi, mbele ya wazazi,
Jesus. Siku ya AGM.
Siku ya AGM na kuna MP.
Na kuna MP. MP yako, MCA yako, wakasa wote ma village elders, kila mtu wa cheo ako hapo.
Ai, na nyumba kumi.
Manyumba kumi wako wote. Well represented.
By the way ulichoma bro, ulichoma
Aya, hapo hapo nilipigwa 10 nil.
ulichoma,
Ay,
uliban. Na sasa ile siku yenye uliangukanga ukikimbilia lunch
siku ya sherehe
tena hiyo ilikuwa ya sherehe. Kwani wewe unachoma tu siku za sherehe?
tuliitanga, ilikuwa Wednesday. Ilikuwa siku ya sherehe. Unajua Wednesday tulikulanga mchele na maharagwe shule. Sasa tuliitanga siku ya sherehe. Juzi siku zingine ni githeri kwenyewe kwenyewe.
Githeri.
Sasa kijana niko form 3. Lunchtime imefika bwana, mwalimu na anawaweka. Hawa walimu wa math, hawa ana introduce a new topic bwana, na ni siku ya sherehe.
Ana introduce a new topic wakati special.
Special meal mchele na maharagwe.
Nyinyi mnaita maharagwe special. Sisi the special day, special meal ilikuanga Wednesday, ndio ilikuanga ugali nyama vipande mbili na supu kibao.
Ugali nyama inaogelea.
Alafu mtakutana na ugali nyama saa tu jioni sapa sasa.
Yeah.
Hizi siku zingine kama Monday ilikuanga ugali maharagwe, Tuesday githeri, Wednesday ugali maharagwe, Thursday githeri, Sato ilikuanga nini?
Yeah.
Friday ugali mboga, Saturday lunch githeri, alafu ugali nyama jioni supper. Sunday githeri, jioni ugali mboga.
Lakini ulikuwa boarding.
Si ndio?
Sasa unajua sisi ni mamorio wa day school. Tena mixed.
Kukanyaga kukanyaga.
Kukanyaga asubuhi mvua inakupeleka, jioni mvua inakutoa.
Inakukujia.
Inakurudisha home.
Ah.
Matope, unajua kuna lami,
Mara.
matope barabara.
Alafu ni ile matope ya kukwamilia kwa kiatu.
Alafu hakuna kuepa.
Hakuna
Alafu unajua kwanza mnatanga kama mvua imenyesha na mito zimefurika. Kabla mwende jioni kwanza mnaenda pa assembly. Naambiwa njia fulani msipite kumefurika.
Na hiyo ndio shortcut.
Na hiyo ndio shortcut.
Nakumbukaga si ni just opposite kulikuwanga na river katikati.
Eh,
Sasa ukivuka tu hivi direct umefika chuo.
yeah.
Na sasa kukinini unaenda round.
Ikinyesha inafaa uende na main na ni matope plain.
Alafu unajua zile tafi za plastic?
Ndio hiyo. Fuma.
Hizo matrakta. Hapana tambua.
Unakazaga. But sasa wewe ulikuwa una nini hizo? Si ulikuwa na kiatu ya shule alafu ina ya kwenda. Ama ni hiyo ndio ya kwenda tena
Hiyo ndio ya kwenda, hiyo ndio ya kurudi.
Na tena ndio ya kuchapa shughuli.
Na ndio ya kupiga shughuli tena mtaani.
Ah, bado umeteseka.
Lakini unajua na si ndani ndani hatukuondokea hata mtu ifurike. Sasa tuende huko. Sasa Unajua sasa hiyo shortcut ni kama corridor.
Kupitia hiyo shortcut.
Na si day schoolers, unaona.
Yeah.
Na unajua hatuwezi pata chance ya kuinteract na hao wasichana. Sasa mpaka tupite hiyo corridor. Lazima tupite hiyo corridor.
Kafisi. Kafisi.
Hey! Ukipita hivyo hata kama mvua imenyesha, ukitokea side ingine, ah, mtu wangu umecheza cheza na mtoto wa wenyewe, umetokea huku umesweat,
Na tungokos.
Umemkomaza.
Baridi imeisha.
Hey, sasa siku ya sherehe kengele imering hapo saa 7.
Sharp.
Ilikuwa saa 7 na dakika 5 ama around there. Sasa form 4 ndio ilikuwa inaanza, alafu form 3, alafu form 2 ndo form 1 wanaenda wa mwisho. Sasa form 4 imeenda. Na unajua sasa siku ya sherehe kuna kuwa na jam.
Mbaya.
Jam mbaya, laini zongangi.
Laini haiishi. Alafu laini haiishi.
Haitawahi isha. Hiyo laini haitawahi isha.
Kwanza ya form 4.
Form 4 amepiga kiu yao hapo. Sasa ni form 3. Sasa sisi mwalimu wa math akatoka.
Siaka. Teke.
Unajua nitokanga kwanza venye kengele ililia.
Unaweza mgonganisha mkipita.
Unaona? Mwalimu angali class, lakini unasikia masahani zishaanza kulia. Sikia kwa nyuma paka angalia. Angalia angalia angalia.
Vijiko.
Na mimi nilikuwa tu na sahani yangu tena. Nyeupe, mimi na sikuwa mchafu. Vitu ni za white.
Hii t-shirt ni ya white.
T-shirt ya white. Sasa lenga yangu nayo pia ilikuwa ni nyeupe. Kimepanuka hivi. Nikaa tray.
Kuisha.
Na kijiko. Kijiko yenyewe yenye hata ukikunja hivi haiwezi jikunja. Sijui hizo vijiko ni zile za zamani.
Ile heavy duty.
Alafu imefunguka hivi ni kama serving spoon.
Kijiko. Kijiko heavy duty.
Ni kama serving spoon. Ah, mimi haiko juu ya loka. Alafu unajua mimi na nilikalianga hapa kwa mlango tu. Mahali penye naweza piga direction 180.
Chopi.
Nikiangalia hivi naona kwa ofisi. Alafu nikiangalia hivi naona hizo classes zingine. Yaani naweza observe environment nikiwa darasa.
Unaweza zoom. Unaweza zoom.
Naweza zoom. Naangalia naweza ona mpaka gate ya shule nikiwa class. Sasa venye mwalimu alitoka tu hivi.
Wewe na yeye.
Mimi na yeye. Alafu unajua sasa hiyo class, ndio unatoka ndani hivi umeface assembly. Sasa inafaa uturn hivi ni kaa roundabout unazunguka assembly ndio uteremke kuna dining hall huko chini.
Kuna kona. Uchape.
Alafu unajua sasa hapo kwa assembly kuanzia tu kwa mlango ya class ni miti, miti, wamepanda panda miti. Cool environment. Lakini hizo miti zinakuwa na kiherehere sijui gani.
Na waya.
Zimetoa mizizi mpaka juu. Miti badala zipeleke mizizi ndani ya mchanga.
Ah, zinaleta kwa on the surface.
Zinaleta kwa ground.
On the earth surface.
Hey! Hey, kijana, nimetoka siaka teke. Mi ndio kiongozi.
Umeweka tu hazard.
Indicator nimewasha zote.
Umeweka tu hazard. Hazard.
Nimewasha lights.
Danger.
Nimeamuka na speed ya 180 km per hour. Hii si hata gear 1, hata sijui niliamka na gear 10.
Viatu mzito.
Viatu ni mzito. Zingana na matope ya juzi.
Ah, eh.
Hey, kijana nikachapa mzizi.
Kiatu kiatu iligonga mzizi ama mguu.
Mzizi sasa mzizi ilinyonga mguu. Unaona? Hii kiatu ilichapa mzizi.
Eh,
Sasa ikavaa mzizi. Sasa mtu na unajua sasa kizuri ni hizo viatu unajua hazikuwa na laces.
Ukapepea. Unaweza iacha nyuma.
Sasa hizo viatu ni zenye unaweza toka juu sikufunganga kamba. Yaani ziko tu ni zile za ukifika unaingiza ndani mguu tu bila hata kugusa kiatu.
Kama umesonga.
Kama umesonga. Viatu za mrasta.
Kwisha.
Sasa nilichapa hapo mzizi nikafly.
Na wewe bado ndio uko number one. Wewe ndio uko number one.
Mimi ndo wa kwanza.
Umeshikilia hiyo train. Umeshikilia hiyo nyororo.
Nilipita kwa hewa. Kwa hewa. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kufly. Singoji ndege ya nini? Kwa assembly juu. Kulikuwa na hizi maua wamepanda round hivi ya assembly sasa ina shine. Hey.
Kijana mtukufu.
Kijana
Kijana mpole mwenye mambo.
Ati wanasemanga ati siku tuseme kama public holiday ati wanajeshi wanashuka hivi na helikopta wakiruka. Ati angalieni vile wanajeshi, oh, hao ni wanajeshi wa maji, hao ni Air Force.
Wana maji.
Sasa mimi naye nilikaa hivi yangu. Kijana St. Augustine Soysambu.
Au kugonga chini kama mkuki.
Imagine, yani mi hushangaa. Kwa nini ukianguka lazima tu kichwa itangulie? Kwa nini? Kwa nini tu kichwa? Nilishuka na kichwa mtu wangu.
Ulidunga chini.
Kichwa ilipiga tu kwa maua. Alafu kuna hii force of inertia.
Bado unasonga, bado unasonga.
Bado nasonga na hiyo force of inertia.
Kuisha.
Ai, maua ilinipiga kinyozi. Kinyozi moja safi.
Azini ulibruise, ulitoka damu.
Ai, ilinipiga tu kipara tu hivi. Yaani si ati ilitoa ngozi, ilinyoa.
Oh. Nywele.
Ilinyoa nywele.
Aha.
Alafu unajua ni hii msimu ya vumbi.
Ulianguka chini ukatoa vumbi. Ona huyu.
Vumbi
Ni kama
vumbi yenye iliamuka hapo. Ai, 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 ai. Unajua hiyo speed yenye nilienda nayo. Hata ingekuwa wakati wa mvua bado vumbi ingetoka.
Ah.
Chapa maua, vumbi.
Kwa wingi.
Vumbi kwanza ndio ilitangulia ikaenda kwa laini.
Anashindwa, hey, what is happening?
Kwani jamaa mwenye jamaa anakuja kama vumbi ama nini?
What is happening?
Kumbe ni vumbi peke yake kwanza imeenda. Mimi mwenyewe sijaenda.
Kijana Sami.
Mi kichwa imekwama kwa maua nani?
Na sahani bado umeshikilia.
Sahani iko kwa mkono. Sahani na kijiko.
Sasa siwezi toka.
Sasa siwezi toka bwana, nikaa askari kuachilia bunduki. Lazima ukufe kama umeishika.
You die in the reign of duty.
Dying in the reign of duty. Ah,
Ah.
kijana walikuja kuning'oa hapo kwa maua.
Kijana
Juu singeamka mwenyewe.
kijana balaa.
Kichwa imejizika kwa maua ndani. Nilikuja kung'olewa hapo.
Wanashindwa, "Oh, huyu ni nani?"
Ati huyu ni nani? Hawakuni recognize.
Ah.
Walini recognize kama niko kwa laini ya mchele. Nikijipanguza. Unajua sasa vumbi ilikuwa imejaa kila mahali imenifunika sasa hata hawajui ni nani.
Uliamka hapo still na ukaenda lunch.
Hey, siku ya sherehe utarudi aje?
Aungeo nini yao kaha nini?
Hakuna,
Haya nini?
hakuna. Nilitoka tu hivyo one way. Sasa unajua nilienda kaa ghost.
Ukatembea sasa.
Juu sasa hawajui huyu ni nani. Alafu unajua kuna kwana wewe mwalimu anakuwa kwa duty. Alikuwa anaitwa Mr. Wambas. Macho ine.
Akiwa duty laini inanyoroka.
Akiwa duty. Straight kushinda jeshi. Huyo mwalimu mwenye anaangalia hivi na miwani.
Kila mtu anapotea nje.
Ni kama ananini na rula.
Nikana ni imagine hana hata fimbo.
Nyoroke. Kuogofya tu.
Kuogofya tu. Naongei.
Sasa sisi kwa shule yetu tulikuwanga na mwalimu kama alikuwanga anaitwa, tulikuwa tunamuita askari. Hiyo ndio nickname. I mean, alikuwa askari akaacha akakuwa mwalimu.
Akaacha akakuwa mwalimu. Hata sisi tulikuwa na huyo. Huyo jamaa karibu atuue. Alikuwa anatupiga na mifupa za lab. Ai.
Unajua, mngelala chini kama watu 20. Anaamua na kupiga wewe viboko 50, ule anapigwa mbili, yani hivyo randomly. Ule tano, ule 10 hivyo.
Hey. Muuni. Ai. Sisi tulipigwa, huyo jamaa alitupigana hizi Bunsen burner hizi. Mifupa hizi, hizi skeleton zinakuwa kwa lab za kichwa. Kikuchapa hivi inakuchana nywele mpaka uguze adabu.
Mpaka ushike.
Na alikuwa wa chemistry.
Anasema hiyo ni olna.
Na unajua venye chemistry mambo yake, hey, mambo yake inakuwa balaa.
Lazima ucheze tu na makemiko. Lazima ucheze na chemical.
Sasa kijana, mi nilipita tu na mavu.
Pole pole, asile unatembea.
Sasa natembea. Unajua huko ilikuwanga movement by running.
Kierere imeisha. Lakini sasa your situation ina allow.
Lakini hapa sasa, hapa ilibidi niswage majestically. Nikapiga tu na gia yangu tu kwanza, magoti nimepiga chini.
Longi zote zilikuwa za black.
Longi ni dark blue, alafu shati ilikuwanga light blue. Alafu unajua nilikuwanga na hii windbreaker ya mine ya the bank.
Kuisha. Accountant.
Accountant mwenyewe.
Eh.
Ai, kijana nimekuwa vumbi. Sasa nilinyorosha tu one way. One way.
Kwa laini, haukupanga.
Ah, sikupanga.
Juu you are the victim. Wewe ni victim.
Ni victim bwana.
Unataka utreatiwe special. Yaani umeamka badala uende uone matron.
Uende upewe mapainkiller huko wapi?
Wacha ushibe kwanza.
Ah, minyoo. Minyoo zikidai zimedai. Ah, mi nilipita tu hivyo one way mpaka jikoni.
Wacha bwana kuangalia wanachoka.
Kila mtu sasa unaona watu wanatoa vichwa kwa laini hivi. Ati na huyo ni nani? Huyo ni nani?
Kijana mpole mwenye mambo.
Kijana mpole mwenye maneno. Hey, amekuwa ghost.
What?
Nikasaviwa bwana. Sherehe, unajua sherehe bwana, hey, lazima urepresent vizuri.
Hawaongei.
Ah, unajua lazima uende hivyo.
Hata wapishi walikuangalia tu waka
Sasa walinipiga tu mlima hivi. Sahani yenyewe ikasema no, no, no exceeding the limit.
In short walikuwa wanakuambia tu pole.
Yaani nikawa walikuwa wananituliza tu, walijua tu huyu kijana, huyu kijana ameng'olewa kwa maua.
Ameng'olewa kwa maua. Kuisha.
Ukifanya hivi mapua moshi inatoka vumbi kwa mapua. Kwa mdomo mchanga imeingia hivi kwa mdomo. Na unatafunia tu ndani ya mchele.
Ulimeza. Ni kama hii jeshi ingine yenye inakuanga na tobacco, guberi, tobacco nini hapo chini ya ulimi.
Chini ya ulimi hapo.
Ama ulikuwa unajifunza.
Mimi ilikuwa vumbi.
Ulikuwa unajifunza.
Nimepiga hivi paka kwa koo. Ukifanya vumbi ndio inatoka hivi.
Kama Superman.
Kazi mama.
Superman. Superman manenos.
Mama ni maneno. Kijana mpole ndani ya stars.